Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu aliye hai. Hongera kwa kuwa bado unaendelea kunifuatilia. Ni somo la pili tena. Je, unalitambua hili? Katika somo lililopita tulieleza kwa habari ya Biblia, lakini sasa nataka tuone kwa habari ya yule anayetumia Biblia sasa. Tuone ni nani. Namaanisha Mkristo ni nani. Kwa hiyo katika hili somo la leo, somo la sasa, tutaangalia Mkristo ni nani. Bwana asifiwe sana. Mkristo je, ni yule mtu anayeenda kanisani kila siku? Au ni yule anayeshika Biblia? Au ni yule anayeimba sana? Au ni yule anayeomba sana? Au ni yule anayetoa sana? Je, Mkristo ni nani? Je, unalijua hili? Unalitambua hili? Kuna tafsiri nyingi sana ambazo tumefundishwa, tumeelekezwa kwamba Mkristo ni mfuasi wa Yesu, Mkristo ni mtu anayemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ni sawa, lakini naomba na mimi leo nikupe maana yangu, nikupe tafsiri yangu nyingine ambayo na mimi nimeipata. Yamkini itakusaidia na wewe. Shalom, shalom, shalom. Yamkini itakusaidia. Mkristo ni nani? Je, ni yule mtu anayefunga sana? Au je, ni yule mtu ambaye anavaa vizuri muda wote, nguo za vitambaa, suti, tai? Au ndo Mkristo huyo? Au Mkristo ni mtu wa namna gani? Ni swali ambalo natamani leo tuweze kulijibu wote pamoja. Iko hivi, mwimbaji, kitakachomtambulisha kwamba yeye ni mwimbaji ni ule uwezo wake wa kuimba nyimbo, wa kuimba. Kile ndo kitakachomtambulisha kwamba yule inavyoonekana ni mwimbaji. Lakini pia kitakachomtambulisha mchungaji ni ule uwezo wake wa kuweza kuwa na watu, haijalishi ni wangapi, ambao anaweza akawaongoza, akawachunga, akawalea, akawatunza. Hicho ndicho kitakachomtambulisha kwamba huyu mtu ni mchungaji. Lakini mwinjilisi utamtambua naye kwamba mwinjilisi, yani yeye siku ipite hajamfanya mtu akaokoka, yani hajamshuhudia mtu, hapana, haiwezekani. Ni huyo ni nani? Ni mwinjilisti, naye ni kwa nafasi yake. Sasa je, Mkristo ni nani? Tafadhali sana naomba tumia muda wako, ni dakika chache tu, angalia hii video na usisahau kumshirikisha na mwenzako. Kuna watu wanaenda makanisani ni kama Wakristo, lakini sio Wakristo. Why? Tutajifunza leo. Jina linasadifu, yani jina linapaswa lisadifu yaliyoko ndani. Jina linapaswa lionyeshe yaliyoko ndani. Mwimbaji utamtambua kwa sababu ana uwezo wa kuimba. Na hata ukimshtua usiku saa 8, naomba niimbie wimbo, atakupa wimbo. Nini? Ndicho kilicho ndani yake. Kwa hiyo hata Mkristo ndivyo hivyo hivyo. Jambo la kwanza kabisa, neno Kristo lenyewe kama lilivyo sio neno la Kiswahili, ni neno la Kigiriki. Kwa hiyo ili tujue Mkristo ni nani, ni lazima tuanze kujua Kristo ni nani au Kristo inamaanisha nini. Ndipo tutakapoweza kujua Kristo ni nani. Mkristo ni nani? Kristo ni neno la Kigiriki linalomaanisha, ambalo kwa Kiebrania au kwa Kiyahudi linamaanisha Masihi. Yaani Kristo ni neno la Kigiriki ambalo kwa Kiyahudi au kwa Kiebrania linamaanisha Masihi, lakini kwa Kiswahili linamaanishwa mpakwa mafuta. Kwa hiyo Kristo ni mpakwa mafuta au ni Masihi. Hapo sawa. Manake Mkristo pia tunajua kwamba atakuwa ni mfuasi wa Masihi au mpakwa mafuta.
Subiri kwanza, subiri kidogo. Katika Agano la Kale kuna watu aina tatu waliokuwa wamepakwa mafuta, waliokuwa wanapakwa mafuta. Alikuwepo mfalme, alikuwepo nabii, alikuwepo kuhani. Ndio watu waliokuwa wanapakwa mafuta. Na kupakwa mafuta ilikuwa ni ishara ya kupewa mamlaka ya kuongoza au kufanya jambo ambalo, yani ilikuwa kama unawekwa wakfu kwa ajili ya shughuli fulani. Yani kupakwa mafuta ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya shughuli fulani. Mfano, mfalme alikuwa anawekwa wakfu kwa ajili ya kuongoza nchi, kuongoza taifa. Mfalme anawekwa wakfu. Lakini nabii yeye alikuwa ni msemaji wa Mungu, ni msemaji badala ya Mungu, ni muonaji badala ya Mungu. Manake ni kwamba Mungu akitaka kusema na mfalme, kusema na mchungaji au kusema na mtu ambaye ni kuhani, alikuwa anamtumia nabii. Manake nabii ni msemaji wa Mungu. Mungu anamtumia nabii, nabii nenda kaseme na kuhani fulani, nenda kaseme na mfalme huyu, kampe maneno yangu. Manake hao wote wanapakwa mafuta, ishara ya kuwekwa wakfu. Kwa hiyo katika Agano la Kale, katika lugha ya Agano la Kale, tungeweza kusema wale walikuwa ni mamasihi. Na ndio maana kuna mahali katika kitabu cha Samueli, Daudi alipoenda pangoni, alikuwa na uwezo wa kumua mfalme Sauli. Na sababu ya kumua alikuwa nayo kwa sababu Sauli alikuwa anamtafuta Daudi ili amuue. Lakini Daudi anasema siwezi kumgusa Masihi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana, siwezi kumgusa Kristo wa Bwana. Si ni neno lile lile? Au mfano Tanzania kijiko tunakiita nini? Kijiko. Lakini ukienda wenzetu anayekiita spoon. Lakini ukienda pia nchi zingine wana lugha zao ambazo wanaziita. Kwa mfano mimi ni Mnyakyusa, ninasema isupuni. Nimeitohoa kutoka kwenye Kiingereza. Lakini kuna watu wa lugha nyingine pia wana namna wanavyokiita, lakini ni kitu kile kile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pia hata Kristo manake ni mpakwa mafuta, ni Masihi wa Bwana, ni njia ile ile. Kwa hiyo hata tunaposema Mkristo manake ni mpakwa mafuta wa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo sio yule anayeenda kanisani. Sijasema usiende kanisani, usininukuu vibaya. Biblia inasema msiache kukusanyika. Ila nataka niseme hivi, mtu anayeitwa Mkristo ni mtu aliyelibeba jukumu la kimungu ndani yake. Kuna kazi anayopaswa kuitimiza. Ile kuitwa Mkristo sio kwamba tu ndo basi. No, Mkristo mpakwa mafuta, tumejifunza kwamba alipakwa mafuta kwa ajili ya kukamilisha kusudi fulani, kukamilisha mpango fulani. Basi Mkristo analo jukumu, yani kuitwa Mkristo ni kupokea jukumu fulani la kimungu ndani yako ulifanye. Kwa hiyo kama haujafanya sawasawa na jukumu hilo, manake sifa ya kuwa Mkristo kwako inapotea. Hata kama hakuna atakayeiondoa, lakini automatically inapotea. Why? Upo nje ya jukumu. Hata kama mtu alikuwa ni mwimbaji lakini hafanyi mazoezi ya kuimba, automatically tu ule uwezo wa kuimba unapotea. Kwa hiyo wako watu makanisani wanajionesha na kutaka kujithibitisha kwamba ni Wakristo, lakini sio Wakristo, kwa sababu maana ya Ukristo kwao iko kinyume. Mkristo ni yule aliye na jukumu la kimungu ndani yake. Yamkini hujanielewa. Ngoja nirudie niseme hivi. Nimesema Kristo mpakwa mafuta. Manake ni kwamba unapakwa nini? Mafuta kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya jukumu maalum. Unapakwa mafuta. Hebu sikiliza. Matendo 1 inasemaje? Matendo 1:8. Ukianza na 4 anasema msiondoke Yerusalemu, kaeni hapa hata mtakapovikwa nini? Uwezo utokao juu. Upo. Mtakapovikwa uwezo utokao juu. Hapo anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Manake ni nini? Manake ni kwamba ile nguvu ilipokuja ndio iliyoachilia uwezo wa kushuhudia ndani yake. Kabla ya hapo wasingeweza. Roho Mtakatifu Paulo anamfananisha kama mafuta. Anasema Roho Mtakatifu ni mafuta. Manake ni nini? Manake ni kwamba mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu amepakwa mafuta, na kupakwa mafuta ilikuwa ni ishara ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi fulani. Manake ni kwamba unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, umewekwa wakfu kwa ajili ya kazi aliyoifanya aliyekujaza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unaona unasema umejazwa Roho Mtakatifu, lakini bado uko kinyume au hauendani na mpango mkakati wa aliyekupa Roho Mtakatifu, bado hujawa Mkristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Ukristo sio jina tu kwamba hapana, Ukristo ni jukumu. Wewe uliye Mkristo umepewa jukumu. Unalo jukumu la kufanya. Haupo Mkristo tu kusema kwamba labda oh, ngoja uende mbinguni. Sawa, uende mbinguni, lakini utaendaje huko? Au ndo yule ambaye umepewa talanta moja unasema ngoja nikaifukie, maana huyu anapenda kukusanya mali ambapo anapenda kukusanya mali ambapo hajatolea. Wewe, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Ukristo sio tu cheo kwamba unapita, oh, mimi ni Mkristo. No, liko jukumu nalopaswa kulifanya. Yesu alisema nimekuja kutafuta na kuokoa kila kilichopotea. Manake ni kwamba jukumu la Mkristo ni kutafuta na kumruhusu Bwana aokoe kupitia yeye. Manake sisi Wakristo ni vifaa vya Mungu kuokolea watu. Kupitia sisi Mungu ataokoa mataifa mbalimbali. Ukristo ni jukumu. Usije ukajidanganya kwamba si Ukristo ni dini, ni jukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akishakujilia juu yako, anakupa uwezo wa kulitumikia hilo kusudi, wa kulitendea kazi hilo jukumu lilopewa, wa kufanya sawasawa na jukumu lilopewa. Jukumu. Bwana asifiwe sana. Ukristo sio cheo au sio sifa fulani ambayo mtu anastahili, hapana, ni jukumu. Kwa hiyo wewe ambaye ni Mkristo, tambua kwamba unalo jukumu umepewa na Mungu kulifanya. Nenda kalifanya hilo jukumu ulilopewa. Yesu anasema mtakapopokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo kumbe jukumu la kwanza ni kuwa shahidi wa Kristo pande zote. Anza leo. Yamkini ulikuwa hujawahi jiuliza, lakini hatuwezi kusema tu Mkristo ni mfuasi, na wakati tunaona pale kwamba lipo neno Kristo na Kristo linamaanisha nini. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana.
Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, wewe ni Kristo wa Bwana. Hebu nenda kafanye kazi sawasawa na jina lako. Jamani, sikiliza, mwizi tunamjua kwamba ni mwizi kwa sababu anaiba. Kwa hiyo na wewe Mkristo, nenda kathibitishe Ukristo wako. Nenda kathibitishe kwamba umepakwa mafuta. Yesu alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema. Niwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, walionewa kuwekwa huru, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Nenda kafanye. Wewe ni Kristo wa Bwana, ni Masihi wa Bwana, ni mpako wa mafuta wa Bwana. Bwana amekupaka mafuta kwa Roho wake Mtakatifu anayekaa ndani yako. Inuka. Haleluya, ndugu zangu, ninawapenda, ila inuka uangaze, maana nuru yako imekuzukia. Bwana akubariki, akuangazie nuru za uso wake, akufunike na kukulinda. Uso wa Bwana usikupungukie na wala usikuache. Amen.